Ya maombi yote haya Bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu Waislamu, mpaka leo katika darsa na muhadhara wa adabu na elimu ya dua nimeshataja adabu 8, adabu za muombaji dua hadi leo nimekusha zitaja 8. Na lazima tuwe na adabu tukiomba dua, na sio adabu kwa ujumla. Adabu kwa ujumla ndiyo nini? Ni kama ukiambiwa na mtu, bana angalia bana, jitahidi uwe na adabu. Lakini kuna hatari ukiulizwa adabu ndiyo nini ukawa hujui adabu ni kitu gani. Pengine hata hiyo adabu nayo maskini wala hujui. Na wakiitwa watu, jamaa, tunawahitaji watu wenye adabu waje, na we pia ukatoka ukenda kuungana na wale wenye adabu, kumbe ile adabu yenyewe ni nini wewe huijui. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kujua adabu na atuwezeshe kuwa na adabu. Adabu ndiyo jambo kubwa kuliko vitu vyote. Wapenzi wa Kiislamu, adabu 8 za dua nimezimaliza na sina dhamiri ya kuzirudia. Leo nataja 2, adabu 2 ili zitimie 10, adabu za dua. Mtu yoyote ambaye niliposomesha adabu 8 za kuomba dua ama hakunielewa au kasahau au hakuwepo, masomo haya yanarekodiwa na rekodi zinapatikana. Ukija ukitafuta wenye kusimamia hizi rekodi utapata darasa hizi zote. Lakini kwa wageni, mnaweza kutoka nje ya msikiti huu wa Mtoro mkauliza dukani kwa Saimu Gwao, basi mihadhara yote utaipata. Unaweza ukapata CD, ukapata flashi na mengine kwa ajili ya kurejea masomo yaliyopita. Adabu za leo ni 2. Ndugu Waislamu, adabu ya 9 ya muombaji wa dua, an yajtaniba min da'awa al-udwani wa qati'ati rahmi wa da'wati al-ithmi. Ni adabu muombaji dua ajiepushe na kuomba dua za dhulma, aepushe na kuomba dua za kuvunja undugu, aepushe na kuomba dua za mambo ambayo akiomba atapata dhambi. Ziko dua ambazo ukiomba huyu unayemuomba anakasirika, na badala ya kufurahi atakuandikia madhambi. Duaul udwani. Ziko dua za dhulma, yani unapoomba dua kumbe unafanya dhulma. Sasa hizi sio adabu kuomba. Usikae kitako unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu unayemuomba yako mambo hapendi na hataki kuombwa, kisha we ukamuomba hayo hayo, maana yake umemdharau. Faala sabili almithali, ikiwa serikali ya nchi hii, nimeeleza mara nyingi hapa, imeharamisha mtu yoyote kutumia ulevi unaitwa gongo. Nchi hii gongo ni haramu na ni aina miongoni mwa aina za pombe. Lakini aina nyingine serikali ya nchi yetu si dhambi. Wengine huwa wanashauri tu, ukinywa kunywa kwa ustaarabu. Katika mashauri yao wanasema ukinywa tafadhali kunywa kwa ustaarabu, na wamezingatia umri, usinywe chini ya umri wa miaka 18. Lakini kama we ni mstaarabu na umeshafika miaka 18, huna ugomvi na serikali yetu kunywa pombe, ila una ugomvi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pombe yoyote iwe serikali wanaruhusu au wanakataza, madhali ni pombe, Allah Subhanahu wa Ta'ala una ugomvi naye.
Namuomba Mungu atukinge na ulevi. Tusinywe pombe sasa mpaka kwenye umri wetu uliobaki. Na ninavyofahamu mimi, hakuna pombe kwa hakika, kuna uchafu. Hizi pombe za duniani zote ni uchafu, na nyingine ni uchafu mpaka unaamini hasa huu uchafu huu, na wanadamu wanakunywa. Ndiyo ajabu iliyopatikana. Ndugu Waislamu watukufu, kuna baadhi ya pombe duniani mi sijawahi kunywa hata siku moja, na namuomba Mungu anikinge nsinywe kabisa, pamoja na nyie wenzangu. Kuna baadhi ya pombe wallahi, kama atakunywa mnywaji kisha baada ya kunywa akenda kukidhi haja ndogo kwenye njia fulani, ile njia itabidi muihame kwa muda. Yani namna ya mashaka yaliyopatikana kwenye haja ndogo ya huyo mnywaji, hiyo njia haipitiki kwa muda. Lakini sio lazima ajisaidie. Kuna mtu akinywa pombe akanyeshewa na mvua, akikupitia karibu unaweza ukaanguka kwa namna anavonuka. Pombe za duniani zinanuka, zinaharibu akili. Anafika mtu la mbele anaweka nyuma, la nyuma anaweka mbele, inaharibika kabisa hadhi na thamani yake. Na ndiyo maana mlevi hata ukikutana naye kashalewa, ukimwambia we mlevi bwana pita, anakasirika. Unaniita mlevi mimi? Umenunulia? Umenunulia kwani? Ah, kalewa. Ina maana mpaka mlevi ile hali yake hapendi kuitwa nayo. Ndiyo pombe za dunia, na akhera ni moto. Sharia tukufu ya Kiislamu imeweka adhabu kwa mtu atakayekunywa ulevi. Hata kama umekunywa kwenye kisoda tu ukatia mdomoni, ikithibitika umekunywa ulevi, adhabu yako kwa mujibu wa sheria ni bakora 40. Imeweka sheria ya dini yetu bakora 40 apigwe mtu aliyokunywa ulevi. Na mimi nadhani ingekuwa inatumika adhabu hii, walevi wangepungua au wangekwisha kabisa. Sasa huyu mlevi wa ulevi ambao nchi yetu imeuharamisha, yani mlevi wa gongo, ameshakunywa hilo gongo alafu lingine analo mkononi kwenye chupa, serikali si ndio imeharamisha? Kisha akenda zake mpaka kwenye ofisi ya kiongozi wa serikali au kwenye ofisi ya kituo cha polisi cha mkuu wa kituo. Akifika akenda akamuomba, Mheshimiwa mkuu wa kituo, nimekuja mimi, nimetoka kunywa gongo huko, kwa nimepita hapa, kwa kuwa sijatosheka, naomba unisaidie pesa nikamalizie kunywa jengine. Huyu atasaidiwa? Atatiwa ndani huyu? Atatoka salama huyu? Kwa sababu amekwenda na kilichokatazwa, anakwenda kukiomba kwa mkatazaji. Nataka tuelewane vizuri. Yule anayekataza hilo analolikataza, wewe ndo unakwenda kumuomba. Sasa turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yako mambo Mungu hataki, na kwa hiyo ukikaa kitako unaomba hayo hayo, unakuwa umemkosea adabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adabu ya dua ni kuto kuomba vitu vya haramu, na mambo ya haramu yaliyotajwa na hadithi ni mambo matatu. La kwanza ni dua ya dhulma, duaul udwani, unaomba udwan, wal udwanu duaul mustahili, ni kuomba dua ya vitu ambavyo kwenye utaratibu wa Mungu alouweka hayawezekani. Usikae kumuomba Mungu mambo ambayo kwa kanuni za maisha aloziweka hayo hayawezekani. Kwa mfano, mtu mzima amefika miaka 70, 80, 90, ule uzee unamuadhibu. Maana Waislamu uzee ni adhabu, uzee ni adhabu, na mtanielewa hapo mbele. Sasa miaka yako 80, pana mambo tele unayataka ambayo ulikuwa unayamudu ulipokuwa kijana, sasa huyawezi tena, na mengine ya halali kabisa. Ulipokuwa kijana una nguvu, ulikuwa na mambo ya halali kabisa unayamudu mno.
Baada ya kuja uzee huyawezi tena, yako mengi. Kwa mfano, ulipokuwa kijana ulikuwa unaweza kuishi na wake wanne, unamudu kuwa na wake zako wanne. Watu wazima naongea nao hapa, mmeshanielewa. Wake wakiwepo, umeoa, si wana huduma zao? Ziko huduma za nje na nyingine za ndani. Sasa ulipokuwa kijana unaweza kumudu huduma za wake wanne, zile za nje na zile za ndani. Umefika miaka 80, sio wake wanne, hata huyu mmoja anakushinda. Sasa haya yanakuudhi, da, mie kweli ndo siwezi hata mke mmoja. Umekasirishwa. Sasa unainua mikono kuomba dua, Allahumma ruddani shaba, Mwenyezi Mungu nakuomba Mola wangu, nirudishe kijana. Haya mambo ya kukaa na mke mimi simwezi hata mmoja, siwezi haya. Naomba unirudishe kijana. Dua hii Mungu anakasirika kwa sababu unaomba dhulma. Sio utaratibu aloweka Mungu mtu akiwa mzee alafu arudi kuwa nani? Arudi kijana. Ukishakuwa mzee shukuru tu, we muombe Mungu mwisho mwema. Na haya yametokea. Mtu mmoja alileta kesi, aliletea kesi ya kisheria. Mtu mwenyewe mwanamke ameoa, lakini huyo bwana alooa ana miaka 79, amemuoa binti ana miaka 21. Huyo binti ndo kaleta kesi. Wakishinda mchana na mazungumzo na maisha ya siku, sasa imefika usiku, wakiingia ndani chumbani kwao, sasa yule mtu mzima yule anaweka mkono wake kifuani kwa mkewe au tumboni kwa mkewe, kwengine sipataji, alafu anaanza kusema maneno. Anaambia, wewe binti, shukuru we, ungenikuta zama zangu mimi wewe, we zama zangu mambo magumu yangekusibu, lakini sasa hivi shukuru we, sasa hivi unapumzika hapa. Sasa hii shukurani sio aloifuata huyu binti. Huyu binti hakufuata kushukuriwa hapa. Huyu binti kuna kazi kaifuata hapa, na huyu mtu haiwezi hii kazi. Badala ya kazi ilotakiwa anaanza kutoa shukurani. Anaambia, shukuru mama, mimi umenikuta sasa hivi, tumekuisha tena. Kwa hiyo wewe utapumzika muda mrefu tu hapa. Mtoto wa kike kapumzika we mpaka kachoka, kaamua kuja kunishtakia, anataka nimwambie sheria inasemaje. Sasa huyu mtu ambaye hawezi mazungumzo hayo, imemuia tabu, amechukia, mwisho anaomba dua. Mwenyezi Mungu nakuomba nirudishe kuwa kijana. Dua hii inaitwa udwani, duau al-udwani. Hii Mungu hataki, kwa sababu huu sio utaratibu wake. Utaratibu wake ni kwamba ukizaliwa ukue, uwe kijana, ukue, uwe mtu mzima, ukue, uwe mzee, baadaye urudi kwake, sio kurudi nyuma. Ukimwomba Mungu akurudishe nyuma, Mungu anachukia. Yaqulu shair almahir, kad takhtaaka shababu wataghshaka mashibu wayatika ma laysa yamdhi wa madha ma la yaubu fataahub lisiqami laysa yashfihi tabibu. Kad takhtaaka shabab, uzee, ujana ulionao siku moja utaondoka. Kila kijana hapa ajue ujana hautodumu, wallahi utaondoka ujana. Sasa ukiondoka ujana, wayaghshaka mashibu, utakufunika uzee. Ukiondoka ujana, uzee ndio utakao kufunika. Wayatika ma laisa yamdhi, ujana ule uzee ukija utakuletea mambo ambayo hayataondoka tena. Uzee unakuletea mambo yakifika yamefika, hayaondoki tena. Kila kinacholetwa na uzee hakiondoki tena. Ya ikhwa, ikiwa zamani ulikuwa unaweza kunyenyua kiroba cha kilo 50 kwa sababu ya ujana, hizo nguvu zikaondolewa na uzee, kuna siku zitarudi. Utafika siku moja kwa hakika hata kile kidumu cha lita 5 ukiwezi. Yani kila kinacholetwa na uzee hichi hakiondoki tena. Wa madha ma la yaubu, na ujana ukiondoka unaondoka na mambo ambayo hayatorudi tena. Fataahub lisikami laisa yashfihi tabib, jitayarishe na ugonjwa usiokuwa na dawa, na ugonjwa wenyewe ni uzee. Hakuna daktari duniani wa uzee ambaye atakutibu usizeeke, au ukishazeeka akakutibia ukarudi kijana. Hakuna daktari huyo. Wewe jiandae na huo ugonjwa wa kudumu. Idhan dua ya udwani Mwenyezi Mungu haitaki, na udwan ni kuomba mambo ambayo hayamo kwenye kanuni za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wa pili wa dua ya dhulma, kuna mtu nimemsikia kwa masikio yangu siku moja alitaabika sana mtu huyo, tabu za kutafuta huduma ya kuhudumia familia yake, lakini mambo magumu. Mwisho yakamtoka maneno, da, mara nyingine bwana, afadhali uwe mwanamke. Wanawake hawana matatizo, wamekaa nyumbani tu, tunahangaika sisi, wao wanasubiri kuletewa. Bora mimi na mie ningekuwa mwanamke. Amefika pahali anatamani kuwa mwanamke. Ukiomba dua hiyo, Allahumma sawirni imraa, Allahumma sayyirni imraatan, Mungu nigeuze kutoka mwanamme niwe mwanamke. Hii ni dua ya dhulma na Mungu anachukia. Adabu ya kuomba, usiombe vitu ambavyo havimo kwenye utaratibu wa Allah aliyouweka. Kadhalika kuna dua zinaitwa qati'atur rahmi, dua za kuvunja undugu. Duau qati'ati arrahmi ni dua za kuvunja undugu, na haya yamepatikana sana ndugu Waislamu. Mtu mmoja anawaona ndugu katika family wameshikana vizuri, wanaelewana vizuri, wanasaidiana vizuri, kumbe yeye hilo linamuuma. Yaani kuna baadhi ya watu ndugu mkiwa pamoja mmeungana, ye hapendi. Sasa kwa kuwa hapendi, anapenda mgombane, mtofautiane, iingie tabu baina yenu, alafu anakaa kitako usiku, Allahumma inna haulai nnas mutahabuna mujtamiuna, Allahumma farrik jam'ahum, Allahumma shattit shamlahum. Mwenyezi Mungu wagawe hawa, hawa wagawe hawa, kwa sababu kila wakiwa pamoja mimi sina maslahi. Ukiomba dua ya kuvunja undugu, umevunja adabu za kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, adabu ya 9 ya dua ni kuto kuomba dua za madhambi, dua ambazo hayo unayoyaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakasirikia. Mnanielewa wasomaji? Adabu ya 10, adabu al-ashir, adabu namba 10 ya dua, rafu liyadaini min bidayati dua ila akhirih. Adabu ya 10 ya dua ni kuinua mikono wakati wa kuomba dua. Ni adabu, sio lazima, lakini ni adabu kuinua mikono yetu wakati wa kuomba dua. Unajua, sio tu kumuomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ukimuomba binadamu mwenzio unafanyaje? Kwani ukiomba unapeleka mkono wako, tena mkono wenyewe unaupeleka kwa adabu. Na kama huyo unayemuomba ni mtu mwenye hadhi, mwenye thamani, pengine mzee wako, hupeleki mkono mmoja, nisaidie mzee, unapeleka mikono miwili. Hii ni kuonyesha kuwa umemheshimu. Sasa kati ya binadamu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayestahiki kuheshimiwa zaidi ni Mwenyezi Mungu Mola wetu. Kwa hivyo ni adabu wakati wa dua hii mikono inyenyuliwe. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi iliyopokewa na Alimamu Ahmad, Anas katika Sunan kapokea Imamu Ahmad katika Al-Musnad, anasema idha sa'altumullaha fas'aluhu bibutuni akufikum wala tas'aluhu bidhuhuriha thumma la tarudduha illa an tamsahu biha wujuhakum fa inna Allaha ja'ilun fiha baraka. Idha sa'altumullah, mtakapomuomba Mwenyezi Mungu, fasaluhu bibutuni akufikum, muombeni kwa matumbo ya viganja vyenu. Matumbo ya viganja yakae namna kama hii, ndiyo adabu. Mkishainua mikono kuomba dua, dua imemalizika, la tarudduha, msirejeshe mikono yenu, illa an tamsahu biha wujuhakum, Mkimaliza dua, mikono mnataka kurudisha, mikono ile futeni nyuso zenu. Baada ya dua ufute uso wako kwa mikono. Fa inna Allaha ja'ilun fiha baraka, Mwenyezi Mungu anaweka kwenye mikono iliyoomba dua, Mungu anaweka baraka. Yaani ukifuta uso wako, mikono yako ina baraka, wewe unabarikiwa. Ni adabu wakati wa dua kunyenyua mikono kile kipindi cha dua. Hapa kwenye kuinua mikono hapa kuna mambo mengi sana hapa, na mengine ni vituko. Wametofautiana wainuaji mikono wakati wa dua, na wengine mikono ikiinuliwa, la ilaha illallah, kinageuka kuwa kituko. Kuna mtu akiinua mikono katika dua, yeye huiambatanisha mikono yake miwili akaibana kama hivi, akaomba dua. Mwingine anaiachanisha akaomba dua. Mwingine huinua kidogo akaomba dua. Mwingine hapo alipokaa huilaza hapa mapajani tu, akalaza mapajani kwake hapa akaomba dua. Na bara baada ya kuomba dua, mwisho kule wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, badala ya kufuta uso akakunja mkono hapa hapa. Yani kuna watu wazoefu au ni wazoefu hao, anakaa tu hivi, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, hadi mwisho wa dua, sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah. Yani kamaliza, yeye ni bingwa huyo, huyo ni fundi. La talabu ma'a rabbikum ya ikhwa, wacheni mzaha kwenye vitu vya msingi. Vitu vya msingi msiingize na mchezo, wala usijifanye mzoefu sana wakati unaamiliana na Mwenyezi Mungu. Hizi ibada kila ukifanya jihisi kama ndo unaanza leo, wewe ni mpya. Jihisi kama hata hapa naweza kukosea nikamuudhi Mola wangu. Mchungeni Mungu mkifanya kazi zake. Hakuna kuleta ubingwa wala uzoefu katika haya mambo. Kila siku unyenyekevu wako ujikute kama ibada ndio unaanza leo. Mikono hapa. Na hawa ni wale mabingwa, na mara nyingi sana ni watu wazima. Mara nyingi ni wazee. Nisameheni wazee wangu, mimi inabidi niseme tu na niseme kweli tu. Sasa pengine na waudhi, lakini lazima niseme tu kweli huu. Mara nyingi mikono ya hapa na kule kupeleka usoni hivi, mara nyingi ni watu wazima. Vijana wengi hatuwaoni hivi. Na kwa nini watu wazima? Ye mzoefu sana. Yaani kazi yote hii uweke, sasa unahangaika bana. Ye kazoea kitu hiki. Hii fanyeni nyie wageni wageni. Ye mzoefu. Na hao watu wazima wenye mtindo huo ndio wale wale wakati wa kufunga swala, ndo wale wale. Akitoka anakuja kwenye swala, iko sunna ya kunyanyua mikono hadhwa mankibaini wakati wa kufunga swala. Ye ni mzoefu. Wewe ukifunga sala hivi Allahu Akbar unateseka nini bwana? Yeye anakuja tu anaweka koti yake vizuri, swali Allahu Akbar. Allah, mara moja tu. Sio kazi kazi ngumu ngumu unajitabisha bwana. Yeye mzoefu yeye. Kala, acheni hii tabia. Unyenyekevu ndio unaotakiwa. Kwa hiyo kuna mtu wakati wa dua mikono yake anaweka hivi, na baada ya kumaliza dua, na wala sio yote, umoja tumetosha. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi, alhamdulillah. Mambo yamekwisha tayari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema futeni nyuso zenu baada ya dua. Sijui kama hapa katikati ya goti na usoni kuna uso mwingine hapa, ndio anamalizia hapa hapa. Mambo haya na wahusieni sana msiyafanye haya wasomaji. Ni adabu kunyua mikono. Sasa kuna mtu anyanyua hivi, mwingine anachanisha kidogo, tai, mwingine anaweka hapa, yani wale wazoefu, lakini kuna mwingine anaweka juu, yuko mwingine anaweka hivi. Tizameni wakati wa dua, kuna mtu kwenye kunuti hapa anaweka hivi, na mwingine akiweka hivi anaona inakuwa ni uchamungu sana, na macho yake yapeleke mbinguni, na ile shingo aipindishe kidogo, anapindisha shingo kidogo, na jicho lielekee juu hivi, anakaa hivi, yani anaona sasa hapa kanyenyekea kweli hapa. Ya ikhwani, hakuna binadamu karuhusiwa kujipangia mwenyewe utaratibu wa ibada. Yani hii ibada hukuachiwa wewe upange vya kufanya. Sasa tukikuuliza sisi, aliyekwambia upinde shingo hivi kama hii ni sehemu ya takwa, nani? Alokwambia uinue macho mbinguni wakati wa dua, nani? Mtume katueleza, la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila samai fi du'a Illa an yakhtifa Allah absarahum, watakoma watu kuinua macho yao mbinguni wakati wa dua. Wasipokoma, siku moja macho wakiyarudisha, Allah atakuwa kashayatoboa. Kuna siku kupeleka macho mbinguni hutorudi salama, yatarudi macho yashatobolewa na Mungu. Mikono huku, mwingine hivi, la ilaha illallah. Kinachotakiwa hapa ni kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja kati ya vichekesho, yeye kachekesha, ananiambia, na aliyochekesha hapa anamtaja ni babangu mzazi. Babangu mimi ndo alonichekesha hivyo. Aliniambia, sikiliza bana, nyinyi mnaomba dua mnaweka mikono hivi, mnaachanisha. Lazima uunganishe, usiachanishe. Sasa wewe unaomba dua, ikitokea Mwenyezi Mungu kafurahi na dua yako, akaamua sasa akupe mchele, wewe umeweka hivi, sasa unamwagika chini mchele. Yaani Mungu kaamua akupe kwenye dua yako sukari. Leo Mungu kaamua umeomba sana na kwa hiyo upewe sukari, wewe tena umeweka hivi, sukari itakaa vipi hapa? Unganisha mikono ili sukari ukipewa ipate pakukaa. Ni baba yangu huyo. Nikamwambia mzee, sawa, lakini sio hivyo. Mungu hakupi sukari ikashuka mbinguni ikajaa mkononi. Na hata akikupa sukari sasa mkononi hapa itakuwa ndo kilo ngapi? Yaani ukisema unaficha hivi ili upokee sukari. Sasa baba, wewe sisi familia yako ni wengi. Mzazi wangu mimi katuzaa watoto 22. Sisi tu watoto 22. Na mpaka akafika umri wa miaka 80, watoto wake wote 22 wapo. Anawaona kwa macho, wanaoa, wanazaa, yupo anaona. Amefariki ana miaka 96, miaka michache iliyopita. Sasa nikamwambia sisi watoto 22. Siku hiyo unaomba dua umeweka hivi, kumbe Mungu anakupa sukari na wewe umeikinga. Ha, sukari ya umbaba kama huo mchele ndo umepewa siku hiyo. Si tuko 22, umepewa mchele wa umu kwenye mikono. Aya, ndo huu unafaa nini mchele huu? Mungu hajibu hivyo. Mwenyezi Mungu ukimuomba hiyo sukari, akiamua kukupa sukari, anazo njia za kufanya hadi sukari itakufikia na haimimini kwenye mikono yako. Lakini mzazi wangu alisema hata msipende kufanya hivi bwana, kwa sababu Mungu atashusha kwenye mikono yenu humo pishori, basmat, na wewe umeweka hivi, sasa hapa katikati inamwagika pichori. Ndio fikra na ndio mawazo yake hayo. Ndugu Waislamu watukufu, ameonekana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amenyenyua mikono wakati wa dua. Mikono yake mara nyingi Mtume hakuiunganisha. Mtume mara alizoomba dua mikono hakuunganisha hivi. Sasa mnanielewa? Mikono aliiachanisha, lakini kuiachanisha kidogo tu, na mikono inapelekwa. Mtume kaonekana, na aliyemuona ni mke wake anaitwa Hindu bintu Abi Umayya, mashuhuri Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha. Ummu Salama kamuona mumewe Bwana Mtume Muhammad anaomba dua, mikono kaachanisha, na ile mikono iko sawa sawa na kifua chake, maeneo haya mikono ikakaa sawa na kifua. Lakini aina ya pili, Mtume ameonekana kwenye viwanja vya Arafa katika Hijjatul Wadaa. Alisimama Mtume Arafa anaomba dua kwa muda mrefu sana, ameinua mikono, mikono yake ilifika sawa sawa na mabega yake, yani hadhwa almankibaini, mikono iko sawa sawa na mabega. Sasa huu mkono wake mmoja kauinua, lakini pia mkononi kuna kamba ya huyo mnyama yuko juu ya mnyama. Mtume kafanya ile Arafa kasimama, lakini kakaa juu ya mnyama wake, ni ngamia. Sasa kamba ya yule ngamia kaiziwia na mkono huu, lakini pia anaomba muda mrefu mno. Baadaye ile kamba Mtume ilimwanguka ile mkononi, akaanza kuinama kuiokota, mkono mmoja uko hivi hivi, anashuka na mkono mmoja, akenda akachukua kamba, akarudi akaweka mikono yake hadhwa mankibaini, sawa sawa na mabega yake. Sasa Qur'ani imetuambia laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Sisi sote hapa ni wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad, sisi ndo wanafunzi wake na wafuasi wake, ingawa hatukumuona, lakini tunaishi kwenye mafunzo yake. Ukiomba dua, adabu ni kuinua mikono, na usiinue mikono mpaka ukapitiliza kiwango ukadhani ndiyo takwa. Inua mikono kwa kiasi, Ifike kwenye kifua chako, iachanishe, na baada ya hapa kama unaongeza angalau ifike sawa na haya mabega yako mawili kwa utaratibu. Na huu uinuaji wa mikono pia uambatane na adabu. Tunaelewana? Unaambatana na adabu, sio kuinua mikono tena utadhani mlingoti wa umeme. Kalla, mikono inyanyuliwe kwa heshima, unayemuomba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndio adabu mbili za mwisho kwa leo. Ya kwanza ni kutoomba vitu visivyotakiwa, navyo ni kuomba mambo ya kuvunja undugu wa watu, nayo ni kuomba dua ya mambo yasiyowezekana ambayo Mungu hakuyapanga kwa viumbe wake. Ayo Mwenyezi Mungu.